Naam, Bwana Yesu asifiwe mpenzi katika Kristo Yesu. Hii ni Blessed TV. Mbele yako naitwa Frankie Steven Muhando. Leo hii tumekuja mpaka huku Bomba Mbili. Kuna mtumishi wa Mungu atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na anafanya nini. Mtumishi wa Mungu huyu Mungu amempa ubunifu mkubwa wa kutengeneza mashine kubwa. Ungana nami, usiondoke hapo. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii ni Blessed TV na hapa niko na mtumishi wa Mungu mbele yako, ataenda kujitambulisha yeye ni nani na kazi yake kubwa hasa ni nini. Nyuma yangu unaona hili sio friji. Ndugu mtazamaji, hii ni mashine, ni mtambo. Unafanya nini? Ataenda kutuambia unafanya nini. Ndio mtumishi wa Mungu, karibu jitambulishe, unaitwa nani?
Asante, ninaitwa Dr. Chesco Asheri Mwangomola, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa BBC Kuku Project.
BBC Kuku Project.
Ndiyo, yes.
Na unaweza kuambia watazamaji hii iliyoko nyuma yetu hii ni nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba hii iliyoko nyuma yetu ni mashine ya kutotoleshea vifaranga, kwa kizungu tunaita incubator. Ni mashine ambayo kazi yake ni kutotolesha vifaranga. Maana yake unaweka mayai na kisha ndani ya siku 21 au wiki 2 na siku 4 unapata matokeo. Kama unavyoona hapa iko na mayai tumeweka ambayo kesho ama leo jioni atakuwa anaanza kutoka. Kama unavyoona iko na mayai hapa, ukiangalia hapa ndugu mtangazaji, lakini kesho na kesho kutwa tayari mayai yatakuwa yameshatoka. Kwa hiyo ni ya kutotolesha vifaranga 3168
Vifaranga 3100 na ngapi?
na 68.
Na 68.
Ndio
Na nataka utuambie hii mashine umiliki wake uko vipi ama tuanze kwanza kwenye utengenezaji.
utengenezaji.
Nani hasa anayetengeneza hii mashine?
Okay. Mashine hizi za kutotolesha vifaranga, sisi kama kampuni ya BBC Kuku Project ni wataalamu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaunda mashine za kila design. Hii mashine unayoiona hapa imeundwa kwenye ukuta, yaani kwenye chumba, lakini sio ya kubeba. Ziko zile ambazo ni movable na ziko ambazo ni za moja kwa moja hapo. Kwa hizi mashine tunajenga hasa mtu ambaye akiwa na chumba nyumbani kwake kina umeme. Kwa hiyo ili kupunguza gharama tunajenga mashine kama hizi. Kama ulivyoiona hapa imejengwa kwenye chumba na imekuwa fixed, lakini ni ya kudumu. Maana yake inakuwa ni ya kudumu na inakuwa na matokeo bora zaidi. Kwa hiyo tuna mashine za kubeba kama zile za Kichina, lakini tuna mashine za kujengea papo kwa papo ili kupunguza gharama za mfugaji au mjasiriamali. Kwa hiyo hii ni mashine ya mayai 3168 imejengewa hapo, lakini ni mashine ambayo ni bora zaidi kwa sababu inadumu na inapunguza gharama za ufugaji.
Amen. Anayekutazama saa hii nafikiri kama ni mfugaji hapo ulipo anaanza kuvuviwa na namna ya kuipata hii mashine.
Ndio,
Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye ndio mbeba maono, mkurugenzi wa hii, si ndio?
ndio, yes. Mkurugenzi, ndio
Nataka umwambie yule mtu ambaye mfugaji pale alipo anataka kukufikia wewe, anakufikiaje na namna gani ya umiliki wa hii mashine kwa anaweza kuupata?
anaweza ku. Okay, nashukuru ndugu mtangazaji. Sisi kama BBC Kuku Project, mradi huu ni mradi ambao tumekuwa nao miaka mingi na umenufaisha watu wengi. Lakini sasa hivi tumeboresha, tumekuja na mashine hizi bora tangia mwaka juzi. Ni mashine ambazo zimewanufaisha watu wengi, tumejenga mikoa mbalimbali. Kwa hiyo namna gani mtu anaweza kupata hizi mashine ni kwamba sisi tuna njia nyingi za kutengeneza hii mashine. Tunaweza kumtengenezea mtu mahali popote pale Tanzania, mikoa yoyote tunafika. Niongeza pia tunatoa mafunzo ya namna ya uendeshaji wa hizi mashine, tunaita elimu ya utotoleshaji, jinsi ya kutambua mayai, matumizi yake. Kwa hiyo mnaweza mkaa mko kikundi ama mtu binafsi, tunakufikia mahali popote pale ulipo kwa kujengea hii mashine. Kwa tunajenga mashine hizi kwa gharama nafuu kabisa, kama ni kikundi ama mtu binafsi, ama kuna mahali unajua kuna uhitaji wa vifaranga sana, tunakuja hapo tunajenga na tunaangalia utaratibu ambao tunaweza tukafanya. Lakini tuko tayari kumfikia mtu yoyote ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ila tunapatikana Ukonga, Dar es Salaam.
Amen. Labda tu kwa mfugaji anayekutazama sahihi, nafikiri hata kwa maneno yako ameweza kumshawishi aweze kupata hii mashine.
Ndio.
Unaweza ukataja namba zako za simu ili mtazamaji moja kwa moja asikutane na madalali, akutafute wewe moja kwa moja.
Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba ya 0762 95 01 74, 0762 95 01 74. Hii ndio namba maalum ya kampuni. Ukipiga utakutana moja kwa moja na mkurugenzi na tutakufikia mahali popote. Na nitaka kuongeza kitu kingine mtangazaji, sisi kama BBC Kuku Project tunatoa mafunzo ya ufugaji wa kila design ya kufuga, lakini bure kabisa ukituita.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunajenga hizi mashine sasa kwa vikundi, mtu binafsi, taasisi wanaohitaji mahali popote. Tunajenga hata kubwa zaidi ya hizi, tunajenga ili mradi tu tuone, tukifanya utafiti pahali hapo panahitajika vifaranga, tukafanya research, basi tunajenga hizo mashine hapo kwa utaratibu mzuri.
Amen, amen.
Amen.
Mimi kama mtangazaji niseme tu kwa siku ya leo ameweza kuongea kwa ufupi kwa sababu tumekuta mashine inaendelea na uchakataji. Lakini usikose kusubscribe hapo chini kwenye Blessed TV, na tumeungana na BBC Kuku Project kukuletea haya mafunzo moja kwa moja hapa kwenye YouTube channel, na usikose kusubscribe.
Kuku Project.
Kesho nafikiri siku zinavyoendelea tutaendelea.
Nafikiri kesho jioni tutakuwa tunatoa vifaranga
Kesho vifaranga vinatoka hapa, ni vifaranga, ina maana vifaranga 3168.
68 na 8.
Nafikiri ni zaidi ya kuku, ni zaidi ya kuku. Yeye katengeneza mama kuku ambaye anaweza kutotolesha vifaranga zaidi ya 3100 na kitu. Sio kitu cha kawaida. Mimi nafikiri tu hii ni fursa, na tutaendelea kuwa na vipindi endelevu namna gani unaweza kuitumia mashine hii, namna ya utotoleshaji, namna ya ukuzaji wa kuku.
Yes.
Nafikiri sasa tutaanza kufanya hizi project na BBC Kuku Project. Usikose kusubscribe hapa Blessed TV. Asante sana. Mbele yako ninaitwa Muhando the Great. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi na bando lako halijapotea bure. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.